Kuna mgonjwa hapa, yupo hapa, yeye alifika tokea Ijumaa mpaka sasa hivi bado hajapata huduma, hajaulizwa.
Hajaulizwa.
Hebu na kesi yake nadhani ni ya kuulizwa angalau akajua na
Jina lake nani anaitwa?
Hao waliokutwa katika wodi ya wazazi na watoto katika hospitali hiyo wakati jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilipofanya ziara ya kufariji mama wajawazito na watoto waliolazwa kwenye wodi hiyo, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wamesema.
Analo kwa sababu huyu aliambiwa asinge kwenda operation, lakini walimwachia mpaka akamaliza pumzi. Sasa hata alipokuja dokta akamwambia huyu Mungu alimchunguza kwanza asinge kwenda operation, lakini tatizo mlimwachia mpaka kishakusha pumzi, mtoto tumboni hana tena pumzi, inabidi aendeshwe operation, na ni mara ya pili hii. Hasa kwa hiyo ndio tatizo, wakifika kwanza wagonjwa wazazi waangalie kuna tatizo gani, sio waweke kitandani wawatie dripu, kumbe hawajachunguza.
Hapa itabidi ulale tu upate huduma yote, njo kesho Ijumaa. Nikamwambia basi itabidi nirudi nikakae na wanangu, nitakuja kesho Ijumaa. Ndio Ijumaa nakuja, baada ya kushakuja Ijumaa sijapata huduma yote mpaka leo.
mpaka sasa hivi
Mpaka sasa.
Akizungumza mara baada ya kuzindua zoezi la uchangiaji damu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Bisada Amrani Suleiman amewataka watendaji wa hospitali hiyo ya Abdallah Mzee mkoani kuweka mazingira safi, kufanya haraka kuwahudumia wagonjwa na kuelewa kuwa hiyo ndiyo hospitali pekee kisiwani Pemba tegemewa kwa wananchi wa Pemba.
Lea odi ya wazazi. Odi ya wazazi tumekwenda, tumewaona wajawazito lakini na watoto. Tumekuta changamoto mbalimbali katika wodi ya wazazi. Lazima tuseme kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio wanaosimamia ilani yao. Tumekuja kufariji wagonjwa, tumekuja kutoa dawa, lakini tumekuja na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika hospitali wodi ya wazazi, choo ni kichafu sana. Mie ni shuhuda, tokea juzi nilikuwepo katika hospitali hii ya Abdalla Mzee.
Tulichokuwa na nacho kwamba akapata huduma, tunashukuru, ya kukaa akalala tokea Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu, bado hajapata huduma.
Haya, tutizame plani ya madaktari.
Sasa alichokisema yeye hajapata huduma, lakini sasa hivi baada ya kumhoji hapa ameitwa. Sasa sisi tunachokinani, kwa sababu sio kesi, tunachokitafuta ni namna gani ya kuboresha huduma zetu, kwamba mtu huyu kalala kwa siku tatu yupo bado hajafanya uchunguzi hata akajua kwamba nini kitaendelea juu yako kwa siku ngapi? Tatu. Sasa hilo ndio jambo ambalo tulisema tuulize, kwa sababu sisi nyinyi ndio mna majibu mazuri zaidi.
Haya, basi tuachie.
Kwa hiyo tuulize, na kama kutakuwa kuna uwezo wa kufanya huduma, kuharakisha huduma zake, basi ziharakishwe ili ajue, kwa sababu mgonjwa anatakiwa akilala ajue nini kinataka kuendelea. Mimi siwezi kwenda hospitali hapo nikalazwa wiki moja sijajua nini kinaendelea, lakini naambiwa wewe tayari ndio kushaanza kupata huduma. Lazima nijue nimelala, lakini nini kinataka kuendelea.
Sasa ndio hapo kwambia vipi, tusubiri tuje tutizame na hiyo faili yake, kuna
Vipi, alikuwa na tatizo gani?
Ana
Kwa sababu
arrangement gani,
tatizo la,
hawa wote
ana tatizo gani?
amesema ana tatizo la mimba nje ya fuko.
waliolazwa humu ni watu operation fuko ectopic
Mimba nje ya ndio tatizo lake.
Sasa nje kama mimba nje ya fuko, ingekuwa kwa mazingira yake exactly siku hiyo hiyo angefanyiwa, lakini.
fanyiwa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.